Wanawachuoni wameeleza hilo jambo, taklidu alqurra, kuwaiga wasomaji wa Qur'an. Wanasema ikiwa unawaiga uzuri wa usomaji wao, bimaana namna wanavyozingatia makhariju alhuruf, matokeo ya herufi na utamkaji, kadhalika ahkamu tajwid na hukumu za tajwid. Kuna wasomaji Qur'ani mabingwa katika hilo. Ikawa unawaiga ili uweze kujifunza kupatia kwenye kusoma Qur'an, basi hukumu yake ni kama hukumu ya kulakinishwa na mwalimu, akakutamkisha na wewe ukatamka kama yeye, kwa lengo la kupatia kuisoma ile Qur'an. Kuwasikiliza Qur'an kwa maana hiyo, wanawachuoni karibia wote wamelikubali, bali wengine wanaona ni jambo lenye kusaidia, na ndio maana wanahimiza watu wawasikilize wale qurra ambao wamekubalika na kupitishwa ule usomaji wao wa Qur'an. Kuna mabingwa wa kusoma Qur'an duniani hapa, itafaa. Ama kwa mtu ambaye ashajua kusoma Qur'an na tayari ana sauti yake ya kusoma Qur'an, ikawa ni mtu wa kuigaiga sauti za wasomaji kwa lengo la kuwafurahisha anaowaswalisha, hili jambo baadhi ya maulama wameona si jambo lenye kupendeza, wameona kama ni kama jambo makruhu, kwa sababu linaingia kwenye kujikalifisha, na sisi tumekatazwa mambo ya at-taklif. Utajikalifisha kwenye jambo ambalo wala wewe hujafundishwa na sheria. Maana kumuiga mtu sio mchezo, mpaka upoteze muda, upande anapopanda, ushikwe anaposhuka, kwa naona kuna taklifu. Wanuhia almuslimun min at-taklif, na Waislamu wamekatazwa kwenye kujikalifisha katika mambo. Kadhalika ndani yake wakati mwingine kunaweza kupatikana kukosea, kwa sababu wewe usome katika kile kiwango chako, unataka kuiga kile kiwango cha yule unayemsikiliza. Pengine yeye ana uwezo mkubwa zaidi wa kuziunganisha ayat, au ana uwezo mkubwa zaidi wa kuzivuta zile mudud, ukajikuta unatafuta kupata naghma ile sauti yake, ikawa umepatia sauti alafu unakosea ahkam. Na hili jambo liko kwa wengi wenye kuigaiga. Analazimisha kwamba apande, anajikuta ile sauti haimsaidii kupanda, pumzi inakatikia njiani kap, anajikuta anasimama mahali ambapo la yajuzu alwaqfu fihi. Hili linatokea sana. Alhasil, si jambo lenye kupendezwa mbele ya wanawachuoni kwa sababu ya haya mahdhurat, lakini wako wenye kuona kwamba ikiwa hatakuwa na taklifu, labda ni mtu Allah amempa kipaji, yani hajikalifishi yeye, akisimama akisoma unaona mbona kama Sudaisi huyu, mbona kama Al-Husari, mbona huyu kama Salah al-Budayr. Yani Allah amempa hicho kipaji, hajikalifishi na wala hakosei. Basi katika hali kama hizi la ba'sa min dhalika, hakuna ubaya katika hilo. Lakini wengi wanaingia kwenye ile kundi la kwanza la kujikalifisha na kukosea. Na mwingine ana sauti yake nzuri tu ya asili, nzuri kabisa, mnamshangaa sasa maji sauti haya ya kuiga ya nini wakati una sauti yako safi kabisa tunaipenda. Mmenielewa? Naam, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kumbusha, kwani ukumbusho huwafaa waumini.